Bottom up. Sasa watu hatukuwa tunaelewa mambo ya bottom up, kumbe ilikuwa ni up bottom.
Tulikuwa tunasema ati baada ya mwaka moja serikali itaanza kazi officially. Sasa inaonekana saa hii ndio imeanza kazi officially, na hiyo ndio tunaona Wakenya hawana bahati, wenye walichagua wameanguka. Sasa ni kuelekea kwa masimu.
Inaonekana sasa tumeenda simu kabisa, Kenya imeuzwa, kwa maana mafuta ndio kitu ya muhimu kwa transport, ndio kila kitu. Unga inaletwa na magari.
Kama wanataka waongeze mafuta mpaka ifike 400, tujue mafuta iko 400, waachie hapo, tusumbuke. Kama ni kusumbuka, tusumbuke mara moja, tuzoee.
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa.
Nashangaa na tunajiambia ati tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto au hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana.
Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa, na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza, kumbe ilikuwa namna hii.
Kutoka hapa mpaka Migori itakuwa shilingi 1,000, na hii mtu wa maskini hawezi ikapata.
Wakati alikuwa anachukua mamlaka alisema hustlers wanaenda kusikia vizuri. Sasa hii hustlers wanalia mbaya mbovu.
Sisi tunaumia sasa, imefika mahali sisi tuna park tunaenda miguu.
Nimezoea kulipa 50 kwenda mahali nafanya kazi, lakini leo ni 80 bob.
Kabla hizi bei za mafuta kupanda kuanzia 150 plus mpaka saa hii, kabla hazijapanda, serikali ilikuwa haisurvive. Ni nini kimekuja ghafla cha kufanya serikali pandishe bei za mafuta kiasi hii?